Habari ni nyeti sana wadau na mashabiki popote pale mlipo. Hatimaye sasa sauti ya DJ Shizo Ima the Boy Mr. Dimpo inawakaribisha katika The Track episode ya 20. Ni mbili zilo ngome inazidi kusonga mbele, mashine ya kazi, mashine ya mulilo, mashine ya moto ambayo inazidi kutupa burudani mwanzo mwisho. Hii ni sauti ya mamlaka mzee wangu. Aha, inasimama vyema zaidi katika microphone, katika meza matangazo kupitia Mafia Respect Studio, ikizidi kukupa kila ambacho wewe unakipendaga katika moyo wako. Ngoma hii hapa. Tunasemaga leo ndo leo bwana, semaye kesho ni murongo. Habari ndo hiyo, ndo habari ya tauni. Namna hiyo mzee wangu, habari ni hapa ndani ya jiji la Dar es Salaam, moto na waka. Asante. Katika sehemu ya 20 hapa Liu She anapigiwa simu, anaambiwa na kuhitaji makao makuu kwa muda huu hapa, chapu kwa haraka sana. Haya, lakini wakati huo huyu mwanamama alikuwa ametulia zake hapa, amekuja kukutana na huyu inspector.
你找我
Vipi, mbona uko hapa usiku usiku?
什么忙？
乔叔醒了。
Anasema kuna habari nataka kuzungumza na wewe kidogo.
如果我们现在要是不救他的话，以后谁也别想再。
Huoni kwamba unafanya mambo ambayo yako nje ya kazi yako?
是乔叔自己过去的。
你
Mtu amejitoa mhanga kwa sababu yako, lakini uelewe. Anasema mhanga gani tena huo?
就是个
Una maana gani kuhusu mhanga?
居无定所，飘忽不定。我劝你啊，离他远。
Hebu sema kama una shida yoyote nikusaidie, kama huna niondoke. Anamwambia hebu subiri kidogo.
他不管有什么，那我也不陪他玩。
Una shida gani? Kuna tatizo?
你还想不想知道？
Tatizo lako unasahau. Leo nakukaribisha. Nenda katika jengo lililokuwa likilea watoto yatima miaka 14 iliyoweza kupita. Kusikia hivyo ikabidi arudi.
你也知道这件事。
Katika miaka hiyo iliyopita mingi, nini ambacho unakijua katika jengo hilo?
听你这么说，了解。
Ama kuna mtu yote amekuja kukudanganya uje unisumbue kwa staili hiyo?
很简单的一件事。
Anasema wewe ni askari ambaye ni kama usiku wa giza. Na sasa nataka nikwambie kilichotokea. Sasa akawa anamhadithia alichokisema bwana kwamba mimi nitaenda kule kujitoa sadaka, lakini nitakuwa nakwenda kukamilisha jukumu langu ili watu hao waweze kujua mimi ni nani na nilikuwa nikihitaji kitu gani. Wako watu watatu ambao ni muhimu sana. Inspector Lia Ushengui, kijana asiyejitambua, lakini Zeng Jiang pamoja na Yuzi ni watu watakao kuijua hali hiyo mapema sana. Binti akawa amepiga usingizi, mara ghafla alihisi kama vile kuna mtu anapita pita. Akavua mavazi yake chapu afu akaingia kwenye mavazi ya kazi. Sasa anafukuzia moto. Ni kama kamuona mtu. Sasa kumbe binti leo alikuwa ametegwa mtego, huwezi amini. Ngoja tuone. Watu wamejiandaa vyema sana na vitu vizito ni kama pinde na mishale. Lengo na dhumuni hawa watu kuna kitu wameagizwa mbele ya ubinti. Yaani hawapaswi kumuua, ila wanataka kujua uwezo wake unatokana na nini. Ikatuma mishale ya kutosha. Sasa tazama kwa makini bara lake hilo. Mishale ni mingi inakuja, lakini anavyoikataa mzee wangu wacha kabisa. Wanamwita Yuzi. Ha.
大哥，你看，
Anasema hapana, sio uwezo wa kawaida huu.
太快了，简直太不可思议！
Haya, anavyo jump sio kawaida. Sasa hawa ni vijana wa yule mama. Ni kuna kitu ameagizwa ukipata kwa ubinti. Akaanza kuwapangusa moja moja. Wamekosea namba. Bora hata wangekosea wakapiga kituo cha polisi, lakini wamepiga simu ya jeshi, kambi ya jeshi. Itakachowakuta mimi sina msamaha nao. Aisee, bahati mbaya inaonekana kama vile kuna pinde moja ulimkuta binti. Akasema tumempata. Sasa tunashuka chini kumfuata, atakuwa amedondoka huyo. Lakini ghafla inasikia kama vile kuna ishara inatolewa. Watu wanasepa. Binti ashangaa. Wanamshambulia au pia wanaondoka. Maanao ni nini? Kuna ujumbe tu aliukuta pale.
Ujumbe huu binti unamuelekeza aende katika jengo lile ya kulea watoto yatima wa miaka 10 iliyoweza kupita ambao lilikuwa liliunguaga jengo hilo. Kwa hiyo binti anatakiwa kufika pale, kuna swala la msingi sana, hapaswi kuchelewa. Kwa binti na akapata mwaliko kama alivyopata mwaliko yule Inspector Liao Shengui, na anapaswa kufika pale. Haya sasa, Kato Dingi alikuwa amepozi hapa anasubiri kikao.
你必须继续实验。
Na kikao hiki kabla kijaanza, anapomkumbuka huyu bwana Liu Shui, maumivu yanamkuta. Sasa hizi ndizo dawa ambazo aliwahi kudungu binti akawa na uwezo wa ajabu. Walikuwa akimfunga kamba mikanda, lakini alikuwa na uwezo wa kutoka. Hizi ndizo dawa ambazo wenyewe walizitengenezaga wao wenyewe kwa mikono yao. Namna hiyo. Binti ni danger huyu. Ha. Ina maana tukio haya wameweza kuyafanya utotoni na wao ndo wahusika wakubwa. Na hicho kitendo alichokuaga hakitaki kifanyike ni bwana mkubwa bwana. Huyu Kiao Hansha kutaka kabisa hilo tukio limtokee binti. Lakini alilazimisha Liu Shui kwa sababu Liu Shui alikuwa anataka atengeneze timu ya watu wa hatari, watu wenye nguvu za ajabu.
我告诉你，我不能再用这些孩子做实验。
Alikuwa ni mtu katili sana huyu bwana, kiasi kwamba alikuwa anakasirishwa na matukio ya yule mpuzi bwana Liu Shui. Kwani watu wanafahamiana kwa muda mrefu, ile walipingana kwa matendo, kutaka kutengeneza timu ya watu wasiopigika ili baadaye kuja kulihasi taifa. Mr. President Asaka Miyako basi akana kuja kuonana huu ugeni rasmi. Ha? Wameshafika wote, wameshaitwa kwa wakati wako hapa. Nafikiri bado mmoja tu.
坐坐坐。
Ni muda mrefu sana bwana, karibu.
哎，乔先生，
Vipi hali yako ndugu? Nimekuwa nikikutafuta kwa muda mwingi pale.
我真的没想。
Niliposikia umekufa katika ajali ile nilisikitika sana. Lakini baada ya muda nikapata habari wewe uhai.
您还是叫我
Anasema kiukweli Mungu ni mwema, Mungu ni mkubwa, ninaishi.
子，已经十几年不用，
Ila niko hapa kwa ajili ya jambo moja tu.
突然
Nashukuru kwanza kwa kuweza kunikubalia.
自己死了十几年
Nimeingia katika jengo hili ili tuweze kuzungumza.
乔先生，您是来算旧账的？
Anasema ni mtu mkubwa mno. Sifikiri kama kuna mtu yeyote ambaye anaweza kukuzuia kuingia hapa.
前，我可以侥幸逃生。
Ni wema ulio mkubwa, sidhani kama wema huu ninaweza kusubutu kuulipa siku moja.
我的俗话说，此刻若是
Dingi ni mtu wa busara, akaendelea kupiga porojo zake, akatoa akiwa anamsubiri mtu mwingine wa tatu hapa ambaye ni Liu Shui.
换回我这条老命。
好，中国话管这叫
Yote yaliyotokea katika siku za nyuma nafikiri tunapaswa kuweza kuyaacha na badala yake tulijenge taifa bwana.
绝不会亏。那个东西
Tulijenge taifa lenye amani na lenye faida.
这里
Akamwambia tatizo ni akili. Tatizo sio hilo. Tatizo ni akili.
还有会长最想要的 Q81。
Sasa wajomba baada ya kwamba mshambulia yule binti wakakimbia zao, baadaye wakarudi, walikuwa wanatafuta mshale ambao walimpiga nao. Basi wakakutana hiyo mshale hapa ambayo ina damu yake. Hiki ndicho alichokuwa nakihitaji. Ipelekwe mahabara ya damu ya binti huyu akachunguzwe ni kwa nini ni mwenye uwezo wa ajabu.
我知道会长大人
急着想把我带回日本关起来，好让我把 Q81 的分子式、
Wakati sasa mzee mkubwa anatema cheche.
模式等资料
Anasema hakuna kitu bora katika maisha chenye kutengeneza kwa watu wengine baki na mtu mwenyewe binafsi kama kuitengeneza amani kwa kutumia akili, kuyatengeneza na kuyajenga yale ambayo kila mmoja atamfurahisha na kumpendezesha, tofauti na wale wenye kutaka kujinufaisha wao wenyewe.
这么一就算到了，这些重要数
Hiyo sio akili. Nafikiri utakuwa unanielewa vizuri hapo.
一干二净啊！
Hivyo akili iliyo bora ni hiyo.
适不适合旅途？
Anasema nimekupata vizuri bwana Kiao Hangsheng.
边有不错的医生，安排
Inaonekana kiasi gani bado una hasira na uchungu dhidi ya yale aliyoweza kukukuta.
再行处罚。
Lakini kwa sababu umekuja kwangu, nadhani umekuja kwa ajili ya solution.
那就再好不。
Bila shaka ni hicho kilichonileta.
老会长了。
另外呀，
Huku moyoni bwana Mr. Presidia akajua huyu jamaa anacheza na akili yangu, huyu atakuwa na namna yake.
有告别，年纪都大了，
Nondo anazozipiga ni nondo za kiaina, lakini ni maneno yenye uchungu ya mtu ambaye hajaufurahishwa na kila kitu kinachoendeshwa katika taifa hili.
不知道远呀，出呀，无辜人呐。
这点您放心，会替您安排的。
Okay, mwisho yote nimekuelewa. Tunapaswa kupata muda kidogo ili sasa
会长，天晚上
tuweze kumsubiri ndugu yako.
共同的朋友，他应该在来此的路上。
Nilitamani watu wanaofahamika ni wahalifu serikali ingewaadhibu,
允许。
这位
lakini kwa nini bado wanashikiliwa? Kwa nini bado wanatazamwa kwa wema?
去客房休息。是。
Basi mpeleke bwana huyu katika sehemu ya mapumziko. Ikuko akapewa amri hiyo. Wakati sasa wanamsubiri bwana Liu Shui aje, mzee mkubwa akatafutiwa sehemu kwa ajili ya mapumziko.
这只老狐狸
Anasema mtazame kwa umakini sana, kwa sababu mazungumzo yake sijaelewa vyema.
救了，不知道要搞什么花样。
Ni mtu mwenye akili huyu.
暗部好好盯着。
Nilitamani siku moja awe upande wangu. Kwa hiyo tafadhali mtazame kwa akili. Basi Dingi akapewa kitanda cha kupumzika. Kumbuka alikuwa bado na jeraha lake kubwa tu, lilikuwa bado halijapona. Alafu amekuja katika moto mwingine. Haya bwana.
身为会长的手下，
中安家族的成员，一点礼貌都没有，进门也不敲一下。
管好你的嘴。
Haya basi, akiwa amepumzika hapa, Ikuko alieleza kwamba mimi nimepewa jukumu la kukutazama na kukupa unachokihitaji.
果然呐，
Basi Dingi akasimama, anasema wewe ni mwadilifu, mwadilifu sana.
秦的实验样品。
Nafurahishwa na upole ulionao na ukarimu wako.
他要知道的话，好了，这就是我来。
Lakini sioni kama ukarimu ulionao ulikuwa unastahili kuutumikia katika ikulu hii.
Apple 成秦音的，我看他好像什么都不知道，还以为自己。
Amini hilo.
会长请乔先生去前厅，客人到了。
Wakati wa mazungumzo akiwa anaendelea, ghafla taarifa zilikuja kwamba anahitajika bwana Kiao Hangshe, kwani alikuwa akisubiriwa kashafika. Muda huo sasa Dingi la Nyambiris anaingia Liu Shui. Yaani mzee akionekanaga mbele ya uso ya Kiao, wa uso mbele ya uso ya wa Kiao Hangshe anakasirikaga sana bwana Kiao, kwa sababu huyu bwana kamtendea matendo yaliyokuwa mabaya. Alipoona tu alikasirika, alipata magazabu sana na uchungu wa hali ya juu. Lakini sasa ndio hivyo, wako mbele ya Mr. President wa taifa, mbele ya rais, hakuna kuleta maseke kwenye mji wa Sepuka, unabidi kutulia.
曾先生，
Tunashukuru sana kwa ujio wako Liu Shushei, tulikusubiri sana. Tumekaa kwa muda mrefu sana bwana mkubwa, bwana Kiao Hongshi. Alimtazama kwa uchungu. Da, sababu jamaa ashangaa, huyu mwamba yuko hapa.
哥，
Amuita kaka,
你的变化，
naomba unisamehe kwa kila kitu. Ah!
我才曾老板、曾
Unasemaje? Sijakusikia. Ati?
处长、曾部长，
Unasema nini?
我想你认错人了。
Unafikiri
你
matukio mazito manene yaliyoacha mioyo ya watu ovyo yanastahili kusamehewa kwa staili hii?
见好，
Anasema ndio maana umekuja kwa rais wetu wa nchi ili tuzungumze kwa pamoja ya mambo haya yaishe, tuendelee kulijenga taifa.
不得不见，
Unaona ni kawaida tu.
和你共处一室，这腥味。
Unaona kawaida tu kwamba hii ni jambo la kawaida kwamba tulisamehe na liweze kusahaulika.
你杀的人可，
Anasema ndio kaka, nisamehe kwa kila kilichotokea, ilikuwa tu ni bahati mbaya ile.
呵呵，你认我这个兄弟也好，不认我这个兄弟也罢，
Lakini kabla yote Ninapenda kufurahi kwa sababu nimekuona ukiwa salama bwana, ukiwa hai.
爱同胞，改变不了。哥，
Lakini
你打我左肩，
moyo wangu na maumivu kweli juu ya kila kitu.
我们兄弟之间的恩恩怨怨。
Usiposema nimekusamehe sitakuwa na amani.
14年，
Amani?
14年，
Amani gani ambayo unaitafuta wakati kuna watu wameishi bila amani ndani ya miaka 14?
邪念，也
Leo hii unaitafuta amani kwa njia ipi hiyo? Ha?
你不过是想要我手里的。
Afikiri usichukulie jambo hili kawaida. Afu mbele ya president mzee mkubwa. Kabla lakini unazungumza maneno makali kiasi hiki mbele ya rais. Tumekuja kuweka solution hapa.
会长，
Mheshimiwa mkuu, una lipi la kuzungumza kwa maovu aliyowahi kuyafanya huyu bwana?
好帮手。
想去拜访你，
Kama kweli anataka kumsamehe, inabidi ajitokeze mbele ya wananchi aseme ya kwamba yeye ndio chanzo cha matatizo yote.
我倒想看看年
Hapo nitakuwa nimemsamehe. Mbele ya watu tena. Anawachora tu, anajua wajamaa wote ni njia moja, na kiufupi hawawezi kwenda katika njia ambayo yeye anataka. Kwa hiyo amekuja kuwachora na watafuta kwenye mtego uliokuwa safi, afu mwisho wa siku awakamate aje awajaze ipasavyo. Wanaweza kumuita Bwana Qiao Hang She mtu mwenye mahesabu mazito, bila kujali ni maadui zake wa miaka mingi iliweza kupita, wamekuwa wakimtafuta kumuua, lakini amekuja live bila zengo, akisema amekuja kuzungumza kwa amani. Lakini lengo lake ni lipi utafahamu mbele ya safari katika kikao hicho. Wiki hii natumaini ya kwamba tusaini off katika hizi 10 za wiki zimekwisha. Nataka nikukaribishe moja kwa moja katika nafasi inayofuata, yani episode inayofuata sasa ni sehemu yetu safi kabisa ya 21 next week na DJ Shizo Ima the Boy, sauti ya mamlaka. Nitakukaribisha tena tuzidi kusonga mbele. Hapa sina la ziada, bye bye.
只记得。